Tukutane kazini.
Kama ulivyosema tukutane kazini, na mimi nasema kwamba tutakutana kazini. Wilaya yetu ya Arumeru ilikuhitaji sana na alihitaji kijana kama wewe, kwa sababu tumeona ni kwa jinsi gani vijana wanapopewa dhamana wanavyofanya kazi. Ninaamini mengi zaidi utayafanya na kipekee utajifunza kutoka kwa kijana mwenzako ambaye ni mkuu wa mkoa wetu wa Arusha. Na kwa maana hiyo, yale mazuri yote anayofanya na wewe pia katika wilaya ya Arumeru, basi tutaweza kushirikiana kwa pamoja. Niseme tu kwamba wilaya yetu ya Arumeru ina matatizo mengi, ina changamoto nyingi, kuna migogoro mingi ya mashamba na baadhi ya wawekezaji ambao tunawahitaji, wawekezaji hao wamekuwa sio wawekezaji wale tunaowahitaji. Kwa mfano, katika kata ya Oldonyowasi kuna mgogoro wa mwekezaji na wananchi, ambaye mwekezaji badala ya kuwekeza amekuwa akiwakodisha ardhi wananchi, na wananchi wanalazimika kulipa shilingi 40,000. Wazawa wale hawana mahali pa kulima, na vijana katika eneo hilo wengi wao wamekuwa wakiishia nchi jirani ya Kenya, ambako wamekuwa wakienda kufanya kazi za ulinzi. Hii yote ni kwa sababu vijana wamekosa mahali sahihi pa kulima, pa kuwekeza. Kwa hiyo wewe kama kijana, ninaamini kabisa uwepo wako utatatua migogoro hii, utawapatia vijana ajira. Na kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli alitoa agizo kupitia Wizara ya TAMISEMI kwamba viongozi kutenga maeneo kwa ajili ya vijana waweze kufanya biashara na shughuli mbalimbali za uwekezaji. Nina imani kubwa kwako pamoja na mkuu wetu wa mkoa wa Arusha kwamba mtalitafakari hili kwa kina na mtatenga maeneo kwa ajili ya vijana. Na hivi sasa tuna mikopo katika halmashauri zetu ambayo tayari ni sheria tumeipitisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotaka 4% kwa vijana, 4% kwa wanawake na 2% kwa watu wenye ulemavu. Wewe pamoja na wenzako wote katika mkoa huu wa Arusha, nina mategemeo makubwa kwamba mbali ya ufinyu wa ajira, lakini mikopo hii ndio itakuwa chanzo kuwatafutia vijana ajira. Watakapopata mikopo watafanya biashara na hatutaona vijana wakitembea na kuzurura ovyo. Lakini pia wale ambao wamekuwa wakitoka na kwenda nchi jirani ya Kenya, basi na wenyewe mikopo hiyo itakuwa chachu ya kuwaletea maendeleo. Mimi ni mwanataaluma mwenzako, lakini kingine mimi pia ni mwanasiasa. Kwa hiyo nikipewa maiki hii na nilipoishika hapa, naweza kuendelea kuongea sana.